Hii ni taarifa mbaya kutoka mitaa Twiga na Jangwani. Siamini kama kuna mwananchi anatamani kuisikia taarifa, lakini hamna namna. Huo ndo ukweli, lazima tukubaliane nao. Ni taarifa gani hiyo kutoka mitaa Twiga na Jangwani? Mimi ni Hassan Sadam, niko na Florence Renatus. Kabla hatujaanza kukujuza hiyo taarifa mbaya ambayo inatoka mitaa Twiga na Jangwani, lakini lazima tuifahamu kwa sababu huo ndo ukweli. Nikukumbushe tu kunako mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam, na si wengine ni Tannice. Hawa ni mabingwa bana wa kutengeneza pool table bora na za kisasa. Mimi napenda sana kusema bora alafu na za kisasa ambazo zinazingatia viwango maalum. Wapate hapo kutoka mitaa ya Mabibo Hostel, unaweza kuwasiliana nao, nambari zinapitishwa hapo chini. Tafadhali wewe mtazamaji wa Data Sports, wasiliana na Tannice uweze kujipatia pool table bora na za kisasa kabisa. Florence Renatus, nilianza kuambia neno, napenda sana ile neno bora alafu na za kisasa.
Very sure. Yeah.
Au ni Tannice.
Yep. Taarifa.
Taarifa bana, nimesema ni taarifa mbaya, lazima tu watu wakubaliana na ukweli. Unajua ukweli, kuna muda ukweli ni mchungu, lakini unatakiwa uumeze tu, haijalishi. Taarifa mbaya ambayo nimesema ikufikia kwamba beki wa kati wa klabu ya Yanga Ibrahim Hamadi Bacca atakuwa nje kwa wiki 3 kuugulia maumivu au majeraha alionayo ya nyonga. Lakini sio yeye tu, bali striker la magoli ambao kwa sasa wanaleta mtambo wa magoli Derson Aurelio Depo almaarufu kama Depo, na atakuwa nje kwa wiki 2. Taarifa za Shadrack Boka zilikuwepo, lakini leo siku ya jana zimeweza kuthibitishwa rasmi kuwa naye ataendelea kuwa nje kwa wiki 2. Hao ni wachezaji watatu wa klabu ya Young Africans ambao wamekumbwa na majeraha na wataendelea kuwa nje. Hii ni taarifa mbaya. Hapo hujawazungumzia, kuna wengine watatu na ambao wako nje, ambaye ni Clement Mzize ambaye atakuwa nje msimu mzima, Dickson Job ambaye naye atakuwa nje kwa miezi 2 na zaidi. Hili ni pigo kwa upande wa Young Africans. Jinamizi la majeraha limeanza kuikumba klabu ya Yanga. Wachezaji watatu tayari ambao ulikuwa unawatarajia kuelekea kwenye resi ya ligi kuu, ambao mechi zimefuatana nje na ndani. Leo unacheza hii baada ya Simasa tena pengine lawama. Leo nilimsikia jana afisa habari wa klabu ya Yanga akilalamikia swala la masaa 72 kwamba hayatimii vizuri nje ndani, alafu wachezaji muhimu na tegemezi ndio hao wanakumbwa na tatizo la majeraha. Florence, hili ni nini kwa upande wa Yanga, kwa sababu tayari linawakumba kwa pakubwa?
Hamna, ni jambo la kawaida kwenye timu kupata wachezaji ambao wanaweza wakapata majeraha. Kitu cha kawaida kwa sababu ndio ajali ambazo huwa wanazipata wachezaji.
Wachezaji.
Yaani hiyo ndio changamoto kubwa ambayo wanaipata wachezaji.
Ndio.
Labda kitu kikubwa ambacho klabu ya Young Africans wanapaswa kupongeza au kujisifu au kujipiga kifuani ni kwamba wanapata wachezaji wao wanapata majeraha, lakini still wana option.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Yaani hamna changamoto mbaya duniani kama changamoto ambayo inakukumba afu haina option.
Haina option hiyo.
Sio, unanielewa?
Utafanya nini mbadala yake?
Ndio maana kwenye maisha huwa tunasema muombe Mungu pia akusaidie changamoto atakayokuletea iwe na uwezo hata wa fedha kusolve.
Akupe na option.
Yaani iwe na fedha inaweza ikasolve hiyo changamoto, lakini ogopa changamoto ambayo inakuja hata fedha haiwezi ikasolve. Sio, unanielewa?
Ikasolve, ndio.
Kwa hiyo hata kwa mashabiki wa Young Africans, hata kocha Pedro Gonçalves, moja ya kitu ambacho anakifurahia kwenye kikosi cha Young Africans, licha ya wachezaji wao muhimu kupata majeraha, lakini still bado wana option ya, yani wana wachezaji wengine ambao wanaweza wakacheza katika hizo nafasi. Mfano ameumia Jobu, sasa hivi anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, si ndio?
Hizo nafasi, ndio. Bakari Mnyeto, ndio.
Ameumia Ibrahim Hamad Bacca, Jeraha la nyonga wiki 3, si ndio?
Tunataka tustiki hapo hapo. Ehe.
Sasa hivi anacheza Frank, ataingia acheze Frank Assinki, sio, unanielewa?
Frank Assinki. Je. Hebu tusikumalizie.
Lakini anaweza acheze hata Frank Assinki, hata Azizi Andabwile unaweza ukampa maelekezo na akaenda kucheza hapo.
Ndio.
Laulindo ameumia, wana Depu, au I mean wana Dube, wana Mwanengo, anaweza akacheza katika hilo eneo.
Prince Pumela Dube, Mwanengo Samuel. Ndio.
Edmund John hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu tuna muda pia hatujamuona uwanjani.
Ndio, kiwanjani.
Ukija kwa Shadrack Isaka Boka ameumia, ndio anacheza nani?
Ndio.
Mohamed Hussein, si ndio?
Mohamed Hussein Zimbwe, ndio.
Kibwana Shomari pia anaweza akacheza hiyo nafasi, si unanielewa vizuri?
Pale pale, ndio.
Ukija kwa Clement Mzize ameumia, anacheza Pacome na Max Nzengeli kwenye hayo maeneo.
Huyo
Young Africans bado inaendelea.
ndio.
Kwa hiyo moja ya kitu ambacho wengi watazungumza kwamba amepata majeraha, ameumia, sio ameumia, lakini ndio tayari imeshatokea. Kitu cha kushukuru ni kwamba mna option, yani mna watu ambao mnaweza mkawatumia kwenye hawa maeneo.
Mkawa ndio.
Ingekuwa hamna option, inalazimika mchukue wachezaji ambao wanacheza katika maeneo mengine Mwambie waje wacheze hayo maeneo. Mfano Duke Abuya labda anacheza namba 6, mwambie sasa Duke itabidi tu ushuke uje ucheze kama center back, sababu center backs wetu wote wameumia.
Wameumia, ndio.
Sio unaona eh? Kwa hiyo angalau wana option, yani wachezaji ambao wanaweza wakazicheza katika hizo nafasi and still bado wapo wanaweza wakacheza. Kwa kikubwa ambacho kinahitajika kwa sasa ni namna ambavyo mwalimu ataweza kuwaorganize, yani kuwafanya wale wachezaji sasa ambao yupo nao, kwa maana ya option hizo ambazo yuko nazo, kuzitengenezea communication nzuri, kwa maana ya kila mmoja amfahamu mwenzie anacheza vipi, kwa sababu changamoto nyingine uwanjani ni kwamba mnaweza msicheze vizuri katika eneo fulani ni kwa sababu ya communication yenu wawili, yani kwa sababu ya hamjuani, si unanielewa?
Wawili, Na timu nzima kiujumla.
Kocha wa Burnley nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nasoma clip na naangalia clip moja, akawa anazungumza anawaambia wachezaji wake kwamba jitahidi mzungumze nyie wawili, yani center backs na center backs mkiwa mnafanya mazoezi zungumza, muulize mwenzio yeye anafanya nini, anapenda kufanya nini.
Ndio.
Full backs mnaweza mkaulizana. Hiyo ndio inaleta urahisi muda mwingine kwa wachezaji kuweza kucheza vizuri.
Mkaulizana.
Kwa kilichobaki ni namna ambavyo utawa chemistry ya watu wawili ambao uko nao kwa sasa hivi kuelekea game zilizoko mbele yako, wakati wachezaji wako wale ambao ulikuwa unawategemea zaidi wakiwa wanauguza majeraha.
Wawili ndio umewaingiza uwanjani Ndio.
Ndicho ambacho kimesalia. Kikubwa ni mentality ya ushindi. Unajua moja ya kitu ambacho watu wanapaswa wakijue, Young Africans kwa sasa anawaza kuhusu ubingwa.
Ndio. Ndio.
Na kwa nini Yanga anawaza sana kuhusu ubingwa? Kwa sababu nafasi aliyopo akistand pale mpaka mwisho wa msimu anakuwa bingwa.
Anakuwa bingwa, ndio.
Sio, unanielewa? Timu zingine ambazo ziko chini ya Young Africans sio vibaya kuambia wasiwaze kuhusu ubingwa, kwa sababu nafasi walizopo hata zikibaki vile hazitowafanya wao kuwa mabingwa.
Mabingwa, ndio.
Kwa hiyo ambacho wanatakiwa kufanya ni wao kufikiria zaidi kupata alama tatu kuliko kufikiria kupata ubingwa, kwa sababu aliyopo pale juu ndiye ambaye ana nafasi ya kuwa bingwa, ila iwazuii na nyie kuwa mabingwa.
Kupata ubingwa.
Ila mkiwa mnawaza zaidi kuwa mabingwa, mnaweza mkajikuta mnacheza mechi za yule aliyoko pale pale juu.
Mabingwa, ndio. Juu.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo unachotakiwa kuwaza, mfano kwa Simba, Azam, timu zingine sijui Singida, yani nyewe wazeni kupata alama tatu katika kila mechi.
Nimekuelewa vizuri kauli, ndio. Ndio.
Sawa eh? Afu at the end of the season ndo mtagundua kwamba bwana sisi ndo tumekuwa mabingwa baada ya kukusanya alama zetu tatu.
Mtaanza kufanya hesabu, ndio. Ndio.
Ila mkiwa mnacheza mnasema tunataka kuwa mabingwa, inafika sehemu sasa mtakuwa mnacheza na mechi za yule ambaye yuko juu.
Za yuko juu pale.
Kwa hiyo Young Africans yeye kwa sasa anawaza kuwa bingwa.
Bingwa, ndio.
Kwa sasa mentality ya wachezaji wa Young Africans ni kwamba kila mechi kwetu tuifanye kama fainali ambayo baada ya hiyo mechi tunaenda kuchukua ubingwa. Wakati nyewe wengine chezeni mkiwa mnaamini kila mechi kwetu tunatakiwa kucheza kwa ajili ya kupata alama tatu, sawa eh?
Kwa ajili ya kupata alama tatu, ndio.
Ili at the end of the season ndo tutaangalia sasa tunaweza kuwa mabingwa au hatuwezi. Kwa hiyo hii inawasaidia kuwaondoa pressure wachezaji.
Wa timu nyingine.
Ukiwa unawaambia tunatakiwa kuwa mabingwa, it means wanapaswa wacheze wakiwa wanamtazama yule aliyoko pale pale juu anadondosha lini alama.
Juu, maana
Sasa progression yake ikiwa nzuri, effect yake ni kwamba unaweza ukaanza mnaanza kucheza kwa pressure, alafu itafika sehemu sasa mtaanza kuona hatuwezi tena.
nyie mnacheza kwa pressure. Kwa pressure, ndio.
Kwa confidence itashuka, mtajikuta mmepoteza game zile muhimu, alafu inawezekana labda mngeweza kucompete mpaka mwisho wa msimu ndio huyu mtu angekuwa bingwa, mnajikuta mechi tatu mbele au mechi nne huyu mwenzenu kashatangaza ubingwa. Ila effect inakuja kutokana na kile ambacho mmejitengenezea kwamba sisi tunataka kuwa mabingwa badala ya kuwaza sisi kuwa washindi katika kila mechi.
Ndio. Florence, umezungumza vizuri, nafikiri hata mtazamaji atakuwa amekuelewa, ambako umesema kwamba saizi hao walioko juu, wao walioko chini ya Yanga, wao hawataki kucheza wakiwaza ubingwa, wacheze kuwaza zile mechi zao za mbele waweze kupata alama tatu. Upande wa Yanga sasa, turudi upande wa Yanga ambaye yeye tayari yuko pale kileleni, ndo alikuwa bingwa msimu uliopita, na maana anabidi alitetee taji lake hii sasa. Na hivi sasa tunasema anacheza kibingwa. Leo hii anaanza kupungukiwa wachezaji muhimu, wakati mechi yenyewe tunaanza kurudi, ametoa sare dhidi ya Azam mechi iliyopita Dar es Salaam.
Remember hajafungwa.
Yes, nakukumbusha.
Ametoa sare mbili tu, sare tatu.
Yes, ametoa, nataka nikukumbushe tu, ametoa sare kwenye Dar es Salaam Derby na Kariakoo Derby. Lakini ana mechi nzito ambayo alimaliza dhidi ya Tanzania Prison. Uliona matokeo, ndio ni goli moja linakuja kupatikana dakika za jioni. Wakati wewe unamwambia yeye Yanga anacheza kibingwa, wale wanaokuja kucheza naye wanakuja kwa mipango mikakati. Hii leo ameanza kumdondosha, ina maana katika ile eneo la beki wale wa mabeki watatu ambao tunawaheshimu ndani ya Yanga hii leo ukiwazungumza huwezi ukaacha kutaja mchango wao mkubwa waliofanya. Hapo namzungumzia Dickson Job, Ibrahim Hamadi Bacca, pasina kumsahau Bakari Mwamnyeto. Swali langu liko hapa Florence, ambako nitaka nikuulize. Leo hii unamuingiza Frank Assinki ambaye ndiye mbadala, yani kwa ndiye mbadala, au anaweza kaingia Sheikh nani, akaingia yule bwana mdogo kutoka visiwani Zanzibar.
Option sahihi ni nani kwako?
Option sahihi lazima ni Frank Assinki, kwa Kwa sababu tayari alishaanza. Lakini tunakumbuka mawasiliano yake na hawa beki au Bakari Mwamnyeto, siamini kama ni mazuri, kwa sababu kama mwalimu ndo anaanza kuifanyia mazoezi kwa sasa. Lakini kuna muda tuliangalia kwenye mechi dhidi ya Singida, dhidi ya Dodoma Jiji, na kukumbusha Florence alicheza Frank Assinki akiwa na Ibrahim Hamadi Bacca. Walishindwa kuwasiliana wao wawili, ilikuwa ni mistake, ilikuwa walifanya mistake moja ambayo alitakiwa amuelekeze mwenzake aende, huyu afanyeje? Haende. Baadaye wakajikuta wamechanganyana, badala huyu aende wakajikuta wote wameenda kwa pamoja. Kilichokuja kutendeka, Edgar William alipitia pale na akafungwa goli kama unakumbuka vizuri. Leo hii ndiye anaenda kunyanyuka kusimama pale kuzima nafasi, lakini naye tunakumbuka Yanga hii matokeo anayoyapata, tumeanza kusikia kwamba kuna watu wanacheza mechi zake. Nafikiri umeyasikia mengi sana. Wachezaji ndio hiyo tunaweza kusema, na naweza nikaita mimi kwa upande wangu naweza nikaita kama fatiki, wanacheza nje nje ndani. Florence, tunarudi mbadala ni Frank Assinki katika eneo la ulinzi. Hili ndio eneo ambalo tunaweza kusema Yanga ni bora katika eneo lake la ulinzi. Ukimaliza eneo la ulinzi una golikipa bora. Tunaanzia uwepo wa Frank Assinki ni 100% unaweza kumuaminisha kwamba uwepo wake inatosha kuziba kilaka cha Ibrahim Hamadi Bacca ambaye ameenda nje kwa majeraha, ambaye atakuwa nje kwa wiki 3. Florence.
Kwanza nikukumbushe.
Ndio.
Hamna mchezaji anayekuwa kwa kuogopeshwa. Sawa.
Ndio.
Ninadhani nilishawahi kuambia wewe na Alois Sagala. Hamna mchezaji ambaye anayekuwa kwa kuogopeshwa.
Ndio.
Kila mchezaji duniani huwa anakuwa mkubwa kwa kuaminiwa. Hata Bacca alikuwa mchezaji mzuri baada ya Mwamnyeto kupata yale matatizo aliyoweza kuyapata.
Ndio. Ndio.
Si ndio huyu mpaka leo anacheza? Alifanyeje? Aliaminiwa. Si unanielewa bro?
Ndio.
Yaani muamini mchezaji, mpe majukumu. Kishampa majukumu, ataya own yale majukumu. Akishaya own yale majukumu, atafanya decisions. Decisions zitakuwa na impact kwenye team. That's all about. Yaani wewe muamini mchezaji, mpe majukumu, aende akafanya ownership, ownership itengeneze decisions, at the end of the day utapata unachokihitaji. Kwa hata kwa Frank Assinki, muamini, mpe majukumu. Just tell him kwamba sina mchezaji mwingine ninayemtegemea zaidi kwenye hilo eneo zaidi yako. Nenda kafanye vizuri. That's all. Kwa hiyo kikubwa, yani wewe una doubt na Frank Assinki au doubt yako ni ipi?
Yaani doubt yangu ni kwamba leo tunasema saizi Yanga hahitaji tena kumuingiza mtu ambaye kama unampa majukumu. Saizi mtu anaingia inabidi awe complete kuhakikisha anafanya kazi kubwa. Tumekubaliana
Na hamna mchezaji ambaye ni complete. Kila mchezaji kila mchezaji ana weakness zake.
kwamba saizi lazima atakayeingia, ninachozungumza kuingia kiwanjani, lazima hakikisha anatopa asilimia kadhaa kutokana na yule aliyetoka, kutokana na watu wanajua ubora wake.
Kuna techniques na tactics.
Ndio.
Sawa? Yaani kwenye football kuna hivyo vitu viwili. Techniques ni zile za mchezaji.
Ndio.
Kuhodi, kukimbia na mpira, kupiga shuti, kutoa pasi, kucheza aerial ball, ground duels, sijui kufanyeje ile body contact, hizo zote ni techniques za mchezaji. Alafu tena ni techniques, tactics tunazungumzia namna ambavyo wewe Hassan utacheza na mimi uwanjani. Si unanielewa?
Ndio.
Vitu viwili vya msingi sana. Una mashaka na techniques za Frank Assinki?
Kwenda kaa na mashaka na nini na
Kwa mashaka gani?
Mawasiliano. Yaani lengo mimi, Lengo langu mimi.
Sasa techniques sio mawasiliano. Ukija kwenye tactics, yani mawasiliano itakuwa ya mwisho. Tukija kwenye tactics tunazungumzia namna ambavyo utacheza na Mwamnyeto. Kwa ni swala la yeye kupewa majukumu. Si unanielewa?
Ndio.
Na kuelekezwa namna ambavyo utapatana na huyu mwenzako.
Ndio.
Sawa? Ndio maana nakupa mfano mzuri kwa kipindi najifunza hizi issue za mpira, nimsikiza kocha Burnley kipindi anawafundisha wachezaji wake. Akamwambia just talk each other. Kaeni mzungumze nyinyi wachezaji, mnaokaa eneo moja.
Ndio.
Sawa? Hata Bacca na Jobu sio kwa sababu unawaona wanacheza vizuri, yani unaona wanacheza vizuri ni kwa sababu ya ni watu ambao wanaongea sana. Yani ni watu ambao wanajuana. Sawa?
Ndio.
Yani mimi na wewe tunacheza eneo la center back. Tukikaa mimi na wewe tunazungumza kwamba hii game tunaenda kucheza. Tumeaminiwa sisi wawili. No option kwenye club she. Yaani sasa hivi unachotakiwa kukifanya ni kuzungumza na mchezaji. Muamini, mpe majukumu akayaone, akafanya decisions. Alafu baadaye zungumza naye. Sawa? Yaani ni kuzungumza, kumweka sawa. Anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo ni swala la Mwamnyeto na Frank Assinki wao kujuana tu. Kuzungumza. Bwana, hii game tunaenda kucheza na TRA. Mimi nafanya hivi na hivi. Mimi nitafanya hivi na hivi. Ukiniona nimefanya hivi, you just do this. Ukiniona nimefanya hivi, we fanya hivi. Kwa hiyo kuna muda timu inaweza ikashinda game. Wewe ukajiuliza, hawa mbona wajua kwani Gueye na Anicet Oura wanajuana?
Wamekutana.
Sio wamekutana? Anicet Oura na Loemba wanajuana. Chama anamjua Gueye?
Hapana.
Chama anamjua nani Oura? Au Chama anamjua Loemba?
Hapana.
Si hapana. Lakini mbona wanacheza vizuri kwenye eneo la mwisho? Yaani you just sit down and talk. Zungumzeni. Mwambie bwana, mimi nikiona nimefanya hivi wewe nifanyie hivi. Ukiona nimefanya hivi wewe fanyie. Kwa hiyo kuna namna nyingine timu inacheza vizuri uwanjani ni kwa sababu ya mnayo yazungumza mkiwa nje ya uwanja.
Ndio.
Sawa. Ushawahi kupata story ile, niwahi kupa story ya Bruno si na nani. Yaani ni mtu ambaye anamjua vizuri mwenzake. Kwa hiyo ukiniona nimejiposition sehemu fulani, tulishawahi kuzungumza kwamba ukiniona nimestand sehemu fulani niwekee mpira. Ukiniona nimemfuata mchezaji, tulishazungumza usinifuate, baki nyuma, cover space. Then mtacheza vizuri. Kwa hiyo ukizungumzia techniques and tactics kwa Frank Assinki na Bakari Nondo Mwamnyeto, I have no doubt labda issue ya mawasiliano ni issue ambayo kocha hawezi kuitengeneza. Yaani kocha atawapa maelekezo, lakini still mtakiwa mpate nafasi ya nyie watu wawili kuzungumza, mjuane vizuri ili mkacheze vizuri kwenye lile eneo. Hamna shida nyingine.
Uwepo wake, jibu lako moja tu, uwepo wake kiwanjani atafanya vizuri. Huna mashaka nayo kwa upande wako.
Umenielewa kweli kaka?
Mimi nikuuliza sasa wewe. Yaani mtu amekuelewa.
Yaani kwamba nimeelezea, umeona ambacho nimekisimamia mimi ni nini?
Umesimamia kwamba ni swala la kupewa maelekezo akaenda kufanya majukumu.
Yaani kuna maelekezo anayotoa mwalimu. Kama atawapa maelekezo ni still hamjapata nafasi ya kujuana vizuri, ni changamoto. Si unanielewa?
Mm.
Yani mtapewa maelekezo lakini mpate nafasi ya nyinyi kama wachezaji kuzungumza na kujuana vizuri, ndicho ambacho kita function vizuri uwanjani. Ndio maana nakwambia kuna muda nimekupa tu mfano mzuri. Gueye, Chama, Loemba na Anicet Oura wanafahamiana?
Jibu ni hapana.
Lakini si wanacheza vizuri?
Wamefahamiana mazoezini.
Si ndio?
Ndio.
Chama amecheza lini na Selemani Mwalimu?
Alipotua ndani ya klabu ya Simba.
Chama amecheza lini na Mpanzu?
Alipotua ndani ya klabu ya Simba.
Kwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi.
Si wamecheza vizuri?
Vizuri.
Sijui sikampa assist. Kwani anamjua sana? Yaani ni kwamba mnacheza katika position moja, lazima mpate muda muwe mnazungumza. Ndio maana nikakupa mfano huyo kocha wa Burnley, nimemsahau jina lake. Mpate nafasi mkae chini mzungumze, talk it ya nani each other. Bwana mzee, yeye. Unajua mimi huwa napenda nikishasogea sehemu fulani, mpira uni, sawa, hamna shida. Kuna siku nitakuwa na mpira, utakaa kwenye ile position, nitakuletea ule mpira. Kwa hiyo hata Frank Assinki na Mwamnyeto ndio center backs wawili ambao wamesalia kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans ambao unaweza ukawaamini ukawapa nafasi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akawapa maelekezo. Sawa, kwamba Frank Assinki utafanya hiki, huyu atafanya hiki. Lakini ni lazima Mwamnyeto na Frank Assinki wawe wamepata nafasi ya kuzungumza sana nje ya uwanja. Kila mtu ajue techniques za mwenzake yuko vipi. Ukiniona nimekimbilia mpira, nimeuweka, nimesimama mbele ya mchezaji, wewe fanya kitu fulani ukiwa katika eneo fulani. Tukiwa imebaki situation ya sisi wawili na wachezaji watatu wa wapinzani, wewe fanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mna maelekezo ya mwalimu, lakini mna communication yenu nyie kama wachezaji.
Ndio.
So hata Dickson Job na Mwamnyeto na Bakari na Ibrahim Hamad Bacca.
Ibrahim Hamad Bacca.
Yaani wanacheza vizuri uwanjani kwa sababu nje ya uwanja wanazungumza sana kuhusiana na aina yao ya uchezaji. Ndio maana wakiingia uwanjani wanapacha vizuri. Kwa hiyo hata Frank Assinki na Mwamnyeto sio kwamba wamefahamiana leo, si ndio?
Ndio.
Tokea msimu unaanza, si ndio?
Ndio. Msimu ule sari alikuja dirisha dogo, Dirisha dogo,
Alikuja dirisha kubwa nakumbuka. Dirisha kubwa, dirisha dogo ondoke aingie.
Ya, yes.
Kwa hiyo toka msimu unaanza, toka msimu unaanza, Mwamnyeto na Assinki wapo kwenye kikosi.
Ina maana yupo misimu miwili. Ndio. Wako kwenye timu, ndio.
Kwa hiyo hata kama hawajawahi kupata nafasi ya kuzungumza sana, lakini huu ndio umefika wakati wa wao kuzungumza zaidi, kwa sababu wao ndio wanaenda kuicheza center backs Young Africans. Kwa hiyo ni maelekezo ya mwalimu, communication yenu, impact kwenye timu.
Ndio.
Kumbuka hili ni rest defense ya timu. Mostly kwenye timu kubwa center backs kwa sasa hivi ndio wanakuwa ni rest defense.
Rest defense.
Kwa hiyo ni swala la bwana, timu ikishashambulia mimi nitakuwa najiposition hivi, wewe unajiposition hivi. Mwalimu kawapa maelekezo na nyie mnapeana communication, mnaingia uwanjani. Kwa nini msilete impact kwenye timu? That's all about bro.
Mtu anaweza kashangaa kwa nini nimekuuliza uliza sana, lakini nilitaka nimweke vizuri mtazamaji kuhusu, unajua watu wanaanza kuwa na mashaka, watu wakimnyenyea wakamwona Frank Assinki wakamuona na Bakari Mwamnyeto alafu hawajawazoea. Kwa hiyo nitaka sasa wewe waondoe vizuri mashabiki wa klabu ya Young Africans na wapenzi wa soka kwamba sasa hizi
Yaani mfano kama Assinki ndo angekuwa amefika jana, Mwamnyeto amefika leo, nimwambia kazi ipo. Ila as long as wapo mazoezini toka msimu unaanza until today, nisha kuzungumza tu.
Wapo mazoezini, ndio.
That's all.
Florence ameliweka vizuri hilo la Frank Assinki na Bakari Mwamnyeto, ambaye Frank Assinki ndiye atachukua mikoba ya Ibrahim Hamadi Bacca. Lakini taarifa nyingine ambayo tunaendelea kujuza ni uwepo wa Chadrack Boka kwa atakuwa nje kwa wiki mbili katika eneo la nafasi yake, hamna mashaka kwa sababu uwepo wa Mohamed Zimbo Junior inajitosheleza. Nafikiri hapa tuhitaji hata kuzungumza sana.
Hatuna doubt na Mohamed Hussein.
Hatuna doubt anafanya kazi yake bora.
Twende katika eneo la mbele. Derson Aurelio almaarufu Depo katika msimu huu tayari ana magoli 6 ndani ya klabu ya Yanga tangu atue ligi kuu, akiwa na assist moja ndani ya ligi kuu.
Ligi kuu.
Amefanya kazi na ana goli moja kimataifa. Nikukumbusha alifunga dhidi ya JS Kabylie mechi yao ya mwisho kama unakumbuka vizuri. Amekuwa na mchango mkubwa katika eneo lile la mwisho la umaliziaji. Unaangalia pointi 3 dhidi ya Tanzania Prison, ni mechi ambayo unaweza kusema ilikuwa ngumu, anakuja kuwapa pointi 3 klabu ya Young Africans dakika za jioni. Unamsikia kama anakuambia kimoja cha jioni kile, dakika moja anawapa alama 3. Kukosekana kwake kwa wiki mbili wakati aliyepo mbadala, huna mashaka na mbadala wake, lakini tunatafuta Fox, huwa anaitwa Fox in the box, ambaye ukimzungumzia Emmanuel Samuel Mwanengo ambaye ndo anaweza kama mbadala wake, naye hakai kwenye lile eneo. Ukimzungumzia Prince Mpumelelo Dube, ndo kwa sasa naweza nikakwambia kwa sasa tayari eneo la namba 9 ndio yupo, lakini ni kama kivuli. Sasa amekimbilia, utamwona muda mwingi anakimbilia pembeni, kuingia pale kwenye box anaingia kwa matukio maalum, ndo utamuona katika eneo la 18, lakini muda mwingi yuko pembeni. Kukosekana kwake Depo ambaye tayari ameanza makali yake.
Kipindi hajaja Depo.
Naam.
Pedro alikuwa anacheza na striker mmoja, si ndio? Kwa anatengeneza mfumo wa kucheza na striker mmoja.
Ndio. Ndio.
Dube, right? Na viungo wao ndo wakawa wanafunga pia. Dube anafunga na viungo pia washambuliaji wanafunga.
Wanafunga, ndio.
Baada ya kuja kwa Depo, Pedro akabadilika, si ndio?
Striker wawili.
Akaanza kucheza na striker wawili.
Striker wawili. Ndio.
Lakini ilikuwa inamlipa hata kabla ya kuja kwa Depo, si ndio? Ila baada ya kuja kwa Depo kuna kitu kikaongezeka, akawa anacheza na striker wawili, ikawa pia inamlipa.
Inamlipa.
No doubt. Kwa eneo la ushambuliaji yupo nani sasa hivi?
Yupo Prince, ana maana atakaa Prince Mpumelelo Dube na Samuel Mwanengo.
Pamoja na Kitakachokosekana ni techniques za mchezaji aliyekuwepo, ndicho ambacho kitapungua.
Ndio.
Wataingia mchezaji mwingine ambaye ana techniques zake zingine za uchezaji. Ila ni namna ambavyo mwalimu utatengeneza mfumo ambao utakuwa unamzunguka pia yule yule mchezaji.
Mchezaji wako.
That's why wanakuambia coach must be flexible, kwa sababu hautakiwi kustick kwenye aina moja ya mfumo.
Ya mfumo, ndio.
Erling Haaland alikosekana, sasa hivi ana game sio 14 sio 17, mfunga goli 4 sio ngapi. Si ndio? Juzi kati hapa alikosekana. Still Manchester City ilikuwa inacheza vizuri na inafunga, si ndio? Akina Bernardo hao walikuwa wanafunga, Semenyo, sio nani yule mwingine.
Ndio. Semenyo, nani, Omar Marmoush, Omar Marmoush, ndio.
Akina Doku sio Marmoush, sio wanafunga. Kwa hiyo flexibility yako ndio ambayo itakusaidia. Kwa maana unakuja na approach gani nyingine ambayo inapaswa kuipa timu impact nzuri.
Ndio.
Ameshakosekana, ndiyo amekosekana. Una striker wawili uliweza kusalia nao. Una Dube pamoja na Emmanuel Samuel Mwanengo.
Emmanuel Samuel Mwanengo, ndio.
Kwa hiyo kwa Depo ambacho kinaenda kupungua ni zile tunasema ni zile techniques za Depo ambazo zimekuwa zikiipa Young Africans faida, kwa maana ya anavyojiposition, timing yake, anavyolidecide tukio kabla halijaja kutokea, na decisions ambazo anakuwa anazifanya katika eneo la mwisho la Young Africans.
Faida. Halijaja kutokea, ndio.
Kwa hiyo huyo tayari kashakosekana. As a coach unatakiwa kurudi sasa kwenye ubao uangalie ninabakiza striker wawili ambao unapaswa kuwatumia. Haitokuja kuwa excuse Young Africans kukosa ubingwa ukasema striker wetu fulani aliumia. Haiwezi kuwa excuse kwa timu kubwa ambayo ina lengo la kuchukua ubingwa. Na kukumbusha, stand position aliyopo Young Africans ni ya kumfanya yeye kuwa bingwa.
Bingwa, ndio.
Kwa hiyo as a coach hapa sasa ndiko ambako tunataka tuone ukubwa wako pia. Baada ya kuumia kwa huyu striker ambaye alikuwa na impact, unakuja na approach gani sahihi kwa sasa hivi ambayo utaweza kuitumia kuhakikisha Young Africans still bado inapata ushindi, hata uwe wa goli moja, lakini ni goli ambalo linaipa Young Africans alama tatu. So hatuwezi kuzungumza moja kwa moja sana kwamba sasa Young Africans inaenda kuathirika kumkosa Depo. Hatuwezi kuzungumza hivyo kwa sababu tunapaswa tusubiri sasa gemu mbili zinazokuja ambazo Young Africans itacheza bila kuwa na Depo.
Atacheza, ndio.
Yanga itachezaje katika eneo la ushambuliaji?
Ndio.
Unaweza ukasema Yanga inaenda kuathirika. It's okay, umezungumza. Pedro anakuja anakukosoa kutokana na strategy ambayo anakuja nayo inakuwa ya tofauti na huenda ikawapa Young Africans magoli mengi tofauti na ile ambayo alikuwa akitumia na Depo akiwa uwanjani.
Ndio. Magoli mengi, ndio.
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tunasema kwa sasa hivi ukiwa kama analyst ambaye unajua mpira, huwezi ukasema Yanga inaenda kuathirika moja kwa moja. Ila sema anapungua mchezaji mmoja ambaye techniques zake zinaenda kukosekana uwanjani.
Ni muhimu. Ndio. Uwanjani, ndio.
So inabidi tukae chini tumsubiri ambaye amepewa idhini ya kukiongoza kikosi cha Young Africans, Pedro Gonçalves, tuone anakuja na approaching gani sahihi inaenda kuwasaidia Young Africans kupata ushindi katika mechi mbili hizi ambazo Depo hatokuwepo, kwa sababu hapo mbele kuna break ya FIFA.
Hatakuwepo.
Baadaye inawezekana game ya Aprili 4 dhidi ya Tanzania Prisons ambayo itapigwa KMC, mchezaji huyu atakuwa amesha Rejea.
Ndio. Ndio.
Ila gemu hizi mbili dhidi ya TRA na dhidi ya Mtibwa Sugar zote away, Yanga inaenda kuchezaji katika eneo la ushambuliaji huku ikimkosa mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa toka amesajiliwa kwenye kikosi hicho.
Amesharejea. Ndio. Ndio.
That's all about.
Florence, nataka tumalize tu short kabisa, tumalize. Unaweza kusema uwepo wa hii ratiba ya hizi mechi ambazo zimefatana fatana ndio imesababisha saizi Yanga wana majeraha ya wachezaji takriban watano mpaka sita.
Yeah.
Unaweza kusema ni hii ratiba ambayo ya masaa 72 kwa ufupi tu.
Yeah. Alafu sasa mbaya zaidi masaa 72 iko favored kwa wenzetu. Yaani ni sheria ambayo wameitengeneza wazungu, si tukaichukua tukaiweka kwenye mpira wetu. Lakini ni sheria ambayo inawafavor wao kutokana na infrastructure ambazo wako nazo.
Wako nazo, ndio.
Mfano mzuri ya Real Madrid amesafiri jana kutoka Spain, amecheza game nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi.
Ndio. Jumamosi ndio alicheza mechi.
Jumamosi amecheza Jumamosi, Jumapili kikosi
Kimesafiri.
Jumapili kikosi kimepumzika. Si unanielewa?
Kimepumzika, ndio.
Jumatatu wamekuwa pipa, wameenda Uingereza.
Uingereza.
Kesho leo ambao ni leo wanacheza game dhidi ya Manchester City.
Na Manchester City.
Sijui umeona safari moja wamefika.
Hapa hamna masaa 72.
Hamna masaa, no yapo.
Mara ya mwisho tangu wacheze game si Jumamosi, muda unatosha.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne leo wanacheza game.
Jumanne wana game.
Bila ukiangalia hapa katikati wako favored na usafiri wanaotumia kusafiri kwenda kwenye eneo. Nakumbuka Al Ahly alicheza na Young Africans Jumamosi. Jumanne alikuwa na game. Yaani kamaliza game Jumamosi, Jumamosi hiyo kakoya pipa karudi zake Misri.
Messi.
Jumapili yuko mazoezini, Jumapili kapumzika, Jumatatu kafanya mazoezi ya mwisho, Jumanne kaingia kacheza game.
Ikacheza game.
Kwa hiyo changamoto ni game back to back. Yaani tumetumia sheria ya masaa 72 kama ilivyoelekezwa kwenye mpira wetu, lakini ni sheria ambayo walioitengeneza ina wafavor wao, sio sisi.
Back to back, ndio.
Sio, unaelewa? Leo tunawazungumza Young Africans ambao wana uwezo hata wa kusafiri. Sio, unanielewa? Kwa maana ya kusafiri kutumia ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine
Wote about Pamba Jiji, Mtibwa Sugar, sio Namungo, si nini, hao wanatumia basi. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hizo game to back to back, back to back lazima zinawaletea shida.
wachezaji.
Yeah.
Huyo ni Florence anasema huenda kutokana na hii ratiba ya hizi mechi ambazo zimefuatana mara kwa mara, huenda ndio ikawa chanzo ambacho kinawakosa Yanga, itawakosa wachezaji wao ambao walikuwa ni muhimu, Ibrahim Hamadi Bacca ambaye atakuwa nje kwa wiki 3, Depo almaarufu ambaye ndio striker la magoli na litakuwa nje kwa wiki 2. Nani mwingine ambaye ni Shadrack Aboka, huyo taarifa zake zilikuwa zimetoka, lakini leo zimetoka rasmi kwamba naye atakuwa nje kwa wiki 2. Edmund John naye atakuwa nje, lakini nakumbuka kwamba Clement Mzize huyo atakuwa nje mpaka msimu unaokuja. Jobu naye taarifa zake zilitoka awali kuwa naye atakuwa nje kwa wiki 2 na zaidi. Hii ni Data Sports, mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa na Florence Renato aliyesimamia matangazo haya mpaka tunaonekana hivi, si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena kwa wakati mwingine, bye bye.